Ili ufanikiwe ni lazima ujue namna gani ambapo unashughulika na marafiki zako. Na moja ya kosa kubwa ambalo watu wengi wanalifanya katika maisha yao ni kushindwa kumanage mtandao wa marafiki walionao. Na leo nikakwambia vitu vya msingi ambavyo lazima uvifanye kuhusiana na marafiki yako kuanzia leo, kwa sababu usipofanya hivyo itaathiri sana. Wakati nasoma kuhusiana na watu waliofanikiwa kabla sijaandika kitabu changu cha Timiza Malengo Yako, nilipokuwa naangalia mbinu zilizowafanya wafanikiwe, mojawapo ambayo nimeieleza vizuri kwenye kitabu ni namna ya kushughulika na mtandao wa marafiki zako. Na kuna mambo manne ambayo watu hao wanafanya kila wakati ili kuhakikisha kwamba marafiki hawawi kikwazo cha mafanikio yao, badala yake wanakuwa ni chachu ya mafanikio yao. Sasa kuna vitu vinne ambavyo ningependa uvifahamu. Cha kwanza kabisa kuhusiana na marafiki zako ni kwamba kuna kitu naita you have to discard some of the friends. Kwa maana mengine ningesema unatakiwa uondoe baadhi ya marafiki katika maisha yako. Wewe mwenyewe ni shahidi, kuna marafiki ambao ukiwa nao hamwezi kuzungumza habari za kimaendeleo, hamwezi kuzungumza mambo ya kwenda mbele. Ni marafiki ambao wanakurudisha nyuma katika maisha yako. Ukiwa nao unapoteza fedha nyingi, ukiwa nao unapoteza muda mwingi, ukiwa nao wanakukatisha tamaa. Au tunawaita ni marafiki ambao hutakiwi kabisa kuwa nao. Tunasema wakate kutoka katika mtandao wako. Na watu wengi sana wanakuwa na hofu kwamba itawezekanaje mtu nimeshakuwa naye muda mrefu. Hapana, kwenye maisha ni lazima uzingatie sana kuhusiana na watu ambao unaambatana nao. Mtu mmoja aliwahi kusema, ukihofia kuondoa marafiki kwa sababu watajisikia vibaya, kesho utajilaumu kwa sababu umeshindwa kutimiza hatima yako. Kwa hiyo lazima uchague kimoja. Kwa kama unaona kuna marafiki ambao hawastahili kabisa kwenye maisha yako, tunasema waondoe kabisa kwenye mtandao wako wa marafiki. Discard them from your network. Jambo la pili ambalo ni muhimu sana uanze kulifanya, tunasema unatakiwa upanue wigo wa marafiki. Wakati mwingine kwenye maisha yetu tuna watu ambao tunao, tungeweza kuwatumia, wangeweza kuwa na faida katika maisha yetu, lakini hatujawatumia kabisa kwa namna yoyote ile. Kama vile tunawachukulia watu wa kawaida sana katika maisha yetu. Unachotakiwa kujua ni kwamba kuna watu ambao leo ni wa muhimu sana kwenye maisha yako, lakini hujawatumia vizuri. Kwa hiyo tunasema panua wigo wa kutumia wale marafiki. Kuna watu ambao ni strategic, ni watu ambao wa msingi sana kuhusiana na kesho yako, lakini wewe umewachukulia poa tu, unaona ni wa kawaida tu. Leo jaribu kutathmini katika mtandao wako wa marafiki. Kuna watu hawapi muda unaotakiwa au ujifunze kutoka kwao kama inavyotakiwa, lakini ukweli ni kwamba wana vitu vingi sana vya kukufundisha. Kwa hiyo leo jaribu kuangalia namna gani unaweza ukatumia muda zaidi kwa watu hao, namna gani unaweza ukatumia fursa zaidi ya kupata ushauri kutoka kwao, na namna gani unaweza ukatumia hata uzoefu wao ambao wanao katika mambo mbalimbali. Kupanua wigo wa baadhi ya watu ambao tayari unao katika mtandao wako, lakini hauwatumii vizuri. Jambo la tatu la msingi ambao unatakiwa kuzingatia katika maisha yako ni kutengeneza marafiki wapya. Katika kila lengo ulilonalo kwenye maisha yako, kuna watu wapya unaowahitaji kwenye maisha yako. Kuna watu ambao ukuwa nao leo, lakini leo unapoamua kuwa mfanyabiashara, kuna watu unatakiwa kuwa nao. Unapoamua kuenda katika kilimo, kuna marafiki wapya wanaohusiana na mambo ya kilimo unatakiwa kuwa nao. Watu wengi, moja kosa kubwa sana ambao wanalifanya, wanataka kufanya kitu kipya lakini kwa kutumia marafiki wale wale. Haiwezekani. Lazima ubadilishe marafiki pia, upate marafiki wapya wanaoendana na kile kitu ambacho unataka kukifanya. Kwa jaribu kujiuliza katika malengo ulionayo mwaka huu, ni marafiki wa aina gani wapya unatakiwa kuwa nao? Ukijigundua kwamba una marafiki wa aina moja tu, unakuta mtu mwingine marafiki zake wote ni wa aina moja, hana marafiki wengine. Hapana, lazima uwe na marafiki wanaoendana na malengo yako. Kwa unapobadilisha malengo, unapobadilisha kiwango cha kutaka kufanikiwa, lazima ubadilishe pia aina ya marafiki ambao unaambatana nao. Jambo la nne na la mwisho ambalo unatakiwa kulizingatia, tunasema lazima upunguze ukaribu wa baadhi ya marafiki. Reduce. Tunasema katika maisha, unakumbuka ile hatua ya kwanza nilisema kuna watu unatakiwa uwaondoe kabisa. Lakini hii hauwaondoi, lakini unapunguza muda wa kukaa nao, unapunguza muda wa kuongea nao, unapunguza muda wa kuinteract nao. Ni kweli uko nao, lakini unapunguza namna unavyohusiana nao. Ni watu ambao pengine bado unawahitaji kwa namna fulani, lakini huwahitaji sana. Kwa hiyo punguza muda wa kukutana nao mara kwa mara. Unasema hao nitakuwa nawatafuta katika muda fulani tu wa maisha yangu. Kwa hiyo unapunguza ule ukaribu ili wasiendelee kukuelekeza katika mahali ambako sio sahihi katika maisha yako. Hizi ni hatua nne ambazo watu waliofanikiwa wanazingatia sana katika maisha yao, kwa sababu usipozingatia utapoteza kabisa mwelekeo wa maisha yako. Leo ningependa uniambie katika comment pale chini, je, kuna rafiki yako yoyote katika mtandao wako ambao unahisi mambo haya manne yanahitajika kufanyika katika maisha yake? Niandikie hapo chini na mimi nitakufuatilia kwa ushauri zaidi namna gani unaweza ukafanikiwa katika maisha yako. See you at the top.